Tanzania Open Championship ambayo ilikuwa ni tunatafuta watu watakaofuzu kwenda Budapest, Hungary mwezi wa 9, na timu hizo ni timu mbili, timu ya wanawake na timu ya wanaume, ambapo tulihitaji washindani wanaume watano na wanawake watano. Na kwa mashindano yao tumefanya na tumeweza kuwapata leo hii. Kwa hiyo kinachofuata ni maandalizi yao ya kutosha kwa ajili ya mwezi wa 9 kwenda kuwakilisha Tanzania kwenye FIDE Olympiad. Tumefanya haya mashindano na walioshinda hawa ndio timu imeshatengenezwa hapa. Kwa hiyo umeona kuna wanaume watano na wanawake watano pamoja na wale waliofanya vizuri kwa wadogo. Tunafanya hivyo kuwapa motisha waweze kupenda na kuendelea na mchezo, na inakuwa mfano kwa wenzao. Ni mazoezi tutaendelea sasa, tutaweka camp, tuwe tunafanya maandalizi mpaka hiyo tarehe ya mwezi wa 9, na maandalizi hayo yapo mengi. Kuna ya mchezo wenyewe, kuna masuala ya taarifa, masuala ya visa na vingine vyote viko katika maandalizi hayo, na timu zetu ziweze kwenda sawa. Kwa hivi mara ya mwisho tumefanya mashindano haya maandalizi ilikuwa kama mwezi wa 8 wa 9, ambao ulikuwa muda finyu kidogo. Sasa hivi tumeweza kufanya mapema, kwa hiyo tutakuwa na muda wa miezi kama 4.5 ya maandalizi.
Mashindano yameenda vizuri, nimeona kwa ujumla tumeona kwamba mashindano yalikuwa magumu sana. Ila jambo moja nilichogundua ni kwamba Tanzania chess imekuwa sana haswa kwenye kipande ya open category. Umeona upinzani ni mkubwa, unaweza kukuta umeketi kwenye bodi za juu, lakini ukitokea umefungwa hiyo mechi unashushwa mbali sana, na hata kuqualify ni jambo limekuwa kubwa mno. Ilikuwa kwamba upinzani ulikuwa ya maana kwa maana. Kwa hiyo nimeona kiujumla mashindano yameenda vizuri, namshukuru Mungu na nawatakia heri timu iliyochaguliwa kwenda Olympiad.
Kupitia mazoezi ambayo nimekuwa nikiyafanya ya kwenye chess, kupitia online, kusoma vitabu na pia kuangalia videos mbali mbali na kuangalia mechi za hawa Super Grandmasters wanavyocheza, ndio nilivyoweza kukua na kuelewa hasa hasa namna gani ya kuicheza chess kiushindani zaidi. Mimi pamoja na timu nzima ambayo tumequalify kwenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano huko Olympiad Hungary, tunategemea kuipeperusha vyema bendera ya nchi hii kwa kujitahidi kwanza kushinda mechi nyingi, lakini vile vile ninatumai wachezaji wote wataweza kupata ratings nyingi zaidi kupitia tournament hiyo sambamba na kupata exposure.